Wanajeshi 6 wa Nigeria wameuawa kufuatia shambulizi la wapiganaji wa Kiislamu dhidi ya kambi ya jeshi kaskazini mashariki mwa Nigeria. Shirika la habari la Kifaransa limeripoti kwamba wapiganaji wametumia magari yaliyowekwa bunduki kushambulia kambi hiyo ya jeshi karibu na mji wa Maiduguri. Kuna ripoti kwamba wapiganaji waliwalemea wanajeshi na kuwalazimu kuacha majibizano ya risasi. Maafisa wanasema wapiganaji hao wanatoka kundi la Boko Haram lenye ushirikiano wa kundi la wapiganaji la Islamic State. Wameiba silaha na kuchoma nyumba kabla ya kuondoka pale jeshi la Nigeria lilipoanza mashambulizi ya angani. Daktari raia wa Iran aliyekuwa anashikiliwa Florida hapa Marekani amerejeshwa nchini mwake Jumatatu katika mpango wa kubadilishana wafungwa ambao umepelekea kuachiliwa huru kwa aliyekuwa mwanajeshi wa Marekani aliyekuwa akishikiliwa Iran na kurudi Marekani. Matthew Taire amepokelewa na waziri wa mambo ya nje wa Iran pamoja na familia yake katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Imam Khomeini. Taire ambaye ni daktari wa ngozi alifunguliwa mashtaka ya kujaribu kusafirisha chujio la kisayansi kutoka Marekani hadi Iran akisema ni kwa ajili ya kufanya utafiti wa chanjo, lakini maafisa wa Marekani wanasema inahitaji leseni kusafirisha kichujio hicho kwa sababu kinaweza kutumika kuunda silaha za kemikali na kibiolojia. Alifunguliwa pia mashtaka ya kifedha na amezuiliwa miezi kadhaa baada ya kukiri makosa dhidi yake. Maandamano ya kupinga serikali ya India yameendelea kwa siku ya pili mfululizo katika eneo la Kashmir linaloongozwa na India baada ya wanajeshi wa India kuua waasi 9 katika eneo hilo linalozozaniwa. Waasi wakiwemo makamanda wao watatu waliuawa katika makabiliano ya risasi na maafisa usalama katika wilaya ya Shopian, kilomita 70 kusini mwa mji mkuu wa Srinagar. Mapigano yalianza Jumapili. Waasi wanne waliuawa katika sehemu ya Pinjora Jumatatu asubuhi baada ya wanajeshi wa serikali kufanya msako sehemu hiyo baada ya kupokea ripoti za ujasusi za kuwepo kwa wapiganaji hao wanaotaka uhuru wa Kashmir au kushirikiana na jamii ya Waislamu walio wengi upande wa Pakistan. Waasi wengine watano waliuawa Jumapili alasiri. Polisi wanasema wanajeshi watatu wamejeruhiwa. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amehutubia kongamano la chama kinachotawala nchini humo cha Workers Party na kuangazia uchumi wa taifa hilo pamoja na hali ya maisha ya watu. Shirika la habari la Korea KCNA limeripoti mapema leo Jumatatu kwamba Kim amesisitiza umuhimu wa viwanda vya kemikali vya nchi hiyo ikiwemo utengenezaji wa mbolea. Utengenezaji wa mbolea ni swala muhimu sana nchini Korea Kaskazini, kinyume na ilivyo katika nchi zingine nyingi kutokana na ukosefu wa ardhi ya kutosha kwa ajili ya kilimo licha ya kuwepo mahitaji makubwa ya chakula. Na serikali ya Uingereza imeweka masharti ya wasafiri wote wanaoingia nchini humo kujiweka karantini kwa muda wa wiki 2 kama mojawapo ya mikakati muhimu ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Kuanzia leo Jumatatu, wasafiri wote wanalazimika kujaza fomu, kutoa taarifa za kina kuhusu mahali watajiweka karantini. Watakaokosa kufuata kanuni za serikali watatozwa faini. Vipimo vya kiwango cha joto vinachukuliwa kwa wasafiri wote wanaowasili nchini Uingereza.